Kati ya sajili tano bora ambazo zimewahi kufanywa na klabu ya Simba, jina la huyu mwamba hauwezi kulikosa. Kati ya sajili tano ambazo nimezishuhudia klabu ya Simba ikizifanya, basi huyu mwamba anayekuja kuipiga katika klabu ya Simba kuchukua nafasi ya kwake Fabrice Luamba Ngoma, basi huwezi likosa. Simba Sport wameamua kufanya mageuzi. Simba Sport wameamua kufanya mageuzi ndani ya klabu, hasa kwenye swala la usajili. Najua hili lote ni kelele za mashabiki na ule uhitaji wa mashabiki kupewa wachezaji wenye quality kubwa na quality ambayo kidogo imeonyeshwa kwenye ligi na vilabu vingine na kwenye klabu bingwa ile chachu ya kufika hatua ya fainali, basi imewafanya klabu ya Simba waliokuwa wanafanya masuala ya usajili kuwa komavu kiakili. Unaambiwa Simba Sport walimpata Fabrice Luamba Ngoma, lakini baada ya Ngoma kuondoka, jicho lao limekuwa kubwa zaidi. Wamechagua ile iliyo bora sana. Sina mengi ya kuyazungumza kuhusu mchezaji huyu, lakini mashabiki wa Simba naomba mwambie, mnikomentie hapo ubaya ubwela, lakini pia niambie ni lipi unaweza kuniambia kuhusu mchezaji huyu. Utakwenda kuangalia takwimu zake kwenye mitandao mingine ya kijamii na nitakwenda kumlazi. Kuna mmoja ananiambia sikutaja jina, samahani, namtaja jina msikilizaji wetu huyu kutoka Karagwe FM ananiambia kwamba sikutaja jina. Mchezaji huyu anaitwa Chris Kouakou, umri miaka 26. Muone hapo katika bichi akifanya mazoezi. Klabu anayocheza sasa hizi ni Sfaxien. Chris Kouakou umbo lake ni giant hivi, lakini pia anapiga eneo la nambari 6. Klabu ya Mamelodi Sundowns, klabu ya Pyramids, klabu ya Kaizer Chiefs zote zimewahi kuwa na interest mchezaji huyu, lakini msimu uliopita gharama yake ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu ya mshahara na masuala ya kimkataba, kuvunja mkataba. Ila kwa msimu huu anaingia kwenye final, kwenye mwaka wa mwisho wa msimu, klabu ya Simba imeamua kuvunja mkataba ule na yeye amekubali kujiunga na klabu ya Simba kwa sababu Simba wako kwenye Champions League na kwake itakuwa ni opportunity kubwa sana. Viongozi wa Simba hapa wanabidi kujipiga kifua, lakini lile swala ambalo wana Simba wanalidai linabidi litimizike. Simba hawahitaji mbwembwe, Simba wanahitaji watu kweli kweli. Simba hawahitaji watu wakuja tukawasifia hapa na alafu mwisho wa siku wafanye vizuri. Kwa hiyo mashabiki, naelewa sisi wote tumekuwa mashabiki wa klabu ya Simba. Hapa ni D20 kutoka eneo la Temeke, Tanzania, nikiwa na kuambia usajili huu mkubwa wa klabu ya Simba, lakini sitaacha kusema kwamba klabu ya Simba inahitaji mabadiliko kwa sababu pasipo mabadiliko hakuna kitachoendelea. Tunatamani kuona msimu unaokuja tukifanya vyema. Hatupo tayari Young African inachukua ubingwa mara 5 mfululizo na sisi tupo kwenye ligi ya Tanzania. Lakini suala hili la usajili wa mchezaji huyu Chris Kouakou ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma, tulizungumza na kocha wa klabu ya Simba Sport na usajili huu, licha ya kuthibitisha kwamba mchezaji huyu anakuja katika klabu ya Simba, lakini kipindi kile alituambia ndo kiungo kati ya viungo bora watano barani Afrika, Chris Kouakou hawezi kumkosa. Hata ukienda kwenye Google ukiandika Chris Kouakou au ukaandika viungo tano bora Afrika, huyu bwana mdogo huwezi kumkosa. Sasa pia katika klabu ya Simba kupo na taarifa kubwa ya masuala ya uongozi, lakini kuna swala moja ambalo ninatamani tulizungumze kwa pamoja, swala la mchezaji Steve Desse Mukwala. Kuna namba 9 ambaye anakuja katika klabu ya Simba Sport, namba 9 mpya huyu anakuja ndani ya klabu ya Simba Sport mpachika magoli, lakini kwa sababu taarifa bado hazijawa rasmi kuhusiana na usajili wake, siwezi kumtaja jina wala sitokuambia karakta zake, ila tuzungumze yale ambayo kwanza yanatuhusu kuhusiana na wachezaji wetu wa ndani ya klabu ya Simba Sport. Steve Dese Mukwala na Leonel Ateba Mbida. Kwa tunaweza tukapiga kula hapo, ubaya unaandika Ubaya Ubwela Mukwala, Ubaya Ubwela Ateba, yani anayepaswa kubaki ni nani kati ya hawa? Kwa upande wangu mimi nitapiga Ubaya Ubwela Mukwala. Yani ninatamani Mukwala angeendelea kubaki, naona kama ana kitu kikubwa zaidi ya Leonel Ateba, licha ya kwamba wote ni wachezaji wazuri. Sasa benchi la ufundi ndio linakwenda kuamua, kwa sababu siku zote sisi mashabiki tumekuwa na matamanio, lakini benchi la ufundi ndio linajua huyu atakwenda kutumika hapa na huyu atakwenda kutumika hivi na huyu atakwenda kutumika vile. Mashabiki wa Simba, msahau kusubscribe na kuniambia hapo kwenye comment wewe ni shabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Lakini kwenye sajili bora zangu za muda wote klabu ya Simba, kama huyu mchezaji hatopatwa majeraha wala hatopatwa shida ya aina yoyote, basi tunakwenda kumshuhudia Khalid Aucho, lakini tunakwenda kumshuhudia Fabrice Luamba Ngoma na Deborah Fernandez Mavambo, wote ndani ya mtu mmoja. Ni kiungo wa shoka kweli kweli, goli 6 msimu mmoja, assist 2, amehusika ni magoli 8 na eneo la namba 6 la ukabaji, basi unajua ni anticipation kubwa ambayo yupo nayo. Huyu mchezaji amekuwa na bahati ya kuitwa katika klabu, katika timu ya taifa kuanzia mwaka 2020. Alianza kwanza kucheza katika akademi za ASEC Mimosas na kutoka hapo kwenda kutafuta malisho kule nchini Algeria, na amedumu sana katika klabu ya Sfaxien. Alipokuja hapa Tanzania alisumbua mno kweli kweli, alikisumbua kiungo cha Simba vibaya mno. Sasa klabu ya Simba kilichobaki tu hapa ni tusubiri tuone kile kinachokwenda kutokea mwishoni mwa msimu. Asante sana, asante. Usahau kusubscribe, tutakutana wakati mwingine. Asante sana.